Maji lilikuwa ni tukio ambalo limefanywa hapa katika shule hii ya Njiro iliyoko hapa mkoani Arusha, na tukio hili limefanywa na kanisa la Enendeni TAG ambapo wanaadhimisha miaka 85 ya kanisa la TAG kama ambavyo tunaendelea katika maadhimisho ya makanisa ya mahali pamoja, lakini wao kama wao wanaadhimisha miaka 30 toka kuanzishwa kwa kanisa hilo na ambapo walianzia hapa katika shule hii ya Njiro. Niko hapa na mgeni rasmi ambaye amemwakilisha, ambaye aliyekuwa mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa jiji hili, mkurugenzi wa jiji hili la Arusha, Mheshimiwa Juma Hamsini, naye ni diwani ambaye amewakilisha. Tutasikia neno kutoka kwake kutokana na hiki ambacho kimefanyika hapa. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari za saizi?
Njema, habari za kazi?
Nzuri.
Na kutambua kwa majina,
Mimi kwa jina naitwa Karim Moshi, ni diwani wa kata ya Engutoto. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku ya leo tukaweza kuhudhuria katika shule hii, lakini pia katika tukio hili zuri ambalo limetekelezwa na kanisa letu la Enendeni. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi waandishi wa habari kupata fursa ya kuja kuungana na sisi katika kueneza habari hizi mataifa yaweze kusikia.
pengine una neno gani kama mtu wa serikali ambaye umefika hapa, tendo hili ambalo limefanywa na kanisa hili la TAG Enendeni, wewe kama mkuu wa serikali una lipi la kuzungumza?
Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Juma Hamsini, kwanza tunapenda kuchukua nafasi hii kuishukuru kanisa kwa kutenga muda wao na kutenga rasilimali fedha kuhakikisha kwamba wanakuja kuwasaidia watoto wa jamii wa Tanzania ya kata ya Engutoto ambao ni sehemu ya jiji la Arusha, kuja kutuletea filter ya kuchuja maji yawe safi na salama. Ni watu wachache sana wenye kujua ubora wa maji mazuri kama haya, lakini wameona wao watumie nafasi hii kuja kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa elimu shuleni ili elimu hii pia iweze kusambaa kwenye majumba yao, lakini pia kusambaa maeneo mbalimbali, kwamba maji salama yanajenga afya zetu, lakini pia inatuimarisha tuwe na maisha salama na maisha mazuri. Kwa hivyo mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi kuwashukuru sana, na tunaendelea kuombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, kuwapa baraka, ili angalau waendelee kuwa na moyo wa kujitoa kama huu ambao wametuonyesha sisi.
Nikushukuru sana.
Ndio. Lakini kubwa pia tuna mambo mengi ambayo wanayafanya. Unajua hili ni kanisa na waumini ni wanadamu, lakini sana sana wanatokea kuanzia ngazi ya chini kwenda mpaka ngazi za watu wazima. Tunashukuru kwa wao kuona kwamba kuna umuhimu wa kuja kutafuta vijana wadogo kwanza kuwaonyesha upendo mzuri. Kwa hivyo pia hilo tumewashukuru kwa sababu wameshajenga elimu kwenye maisha yao, ambao na imani wakitoka hapa watakuwa wanakwenda wakitangaza kanisa hili kwenye familia zao, lakini pia kwa watu ambao wanawazunguka, kwamba kuna wafadhili wamekuja shuleni, wametuletea vyombo vya kuhifadhi maji, lakini pia venye kuifanya maji kuwa maji salama. Kwa hivyo nadhani ni moja ya elimu ambayo itasambaa kwa haraka sana. Kwa hivyo mimi binafsi nichukue nafasi hii kushukuru kanisa kama kiongozi wa kata ya Engutoto ikiwa diwani, lakini pia kuendelea kuwatoa hamasa kwa watu wengine, kwa taasisi zingine, angalau ziendelee pia na wao kuwa wanatoa misaada mizuri kama hii kwenye taasisi kama hizi za elimu.
Unafikiria kupitia hili tendo lililofanyika hapa linaleta picha gani katika jamii na kwa serikali pia kwa ujumla?
Kwanza linaleta picha kubwa na ya picha endelevu, kwa sababu ni tendo ambalo linagusa maisha ya mtu. Lakini pamoja na kugusa maisha ya mtu, sasa hivi pamekuwa na maji mengi ambayo sio salama. Kwa hivyo ukifanikiwa kupata mtu ambaye anakutoa kwenye maji ambayo una wasiwasi nayo, unapata maji ambayo hautakuwa na hofu nayo, hiyo ni ishara moja kubwa sana ya kuonekana kwamba pamoja na hofu ya watu kuwa na maji ambayo hayana uhakika nayo sana, kuna mtu amekuja kuonyesha maji yaliyokuwa salama yako namna gani. Kwa hivyo inatoa ishara nzuri ya kutubadilisha mitazamo, kwamba kuwa na maji salama si lazima kununue maji dukani. Kumbe kuna baadhi ya makampuni madogo tu kwa bei ya chini kabisa unaweza ukaenda na ukaagiza vyombo vya kutengeneza kubadilisha maji kutoka katika hali ambayo sio ya kuaminika kwenda kwenye hali ambayo inaaminika. Kwa hivyo pia ni ishara ya kuonekana kwamba sio lazima uwe na uwezo mkubwa wa kutumia maji salama. Hii imetupa nafasi kuonekana kwamba hata mtu mwenye uwezo wa chini pia anaweza kutumia chombo cha bei ya chini sana akabadilisha maji yake ambayo alikuwa na wasiwasi nayo na akawa na maji ambayo ni salama.
Nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Na mtazamaji, niko pia na ni mwalimu au ni waanzilishi wa hii shule hapa. Kama ambavyo nimekuambia, kanisa hili la Enendeni TAG lilianzia hapa katika shule hii, na huyu ndiye aliyewapokea hapa. Tutakwenda kusikia mawili matatu kutoka kwake. Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Hongera na kazi.
Asante sana.
Tunaomba tukufahamu unaitwa nani ukiwa unaangalia pale kwenye kamera yetu.
Mimi naitwa Alois August Ulomi. Ndiyo.
Tuambie wewe ndiye tumeambiwa ndo mwanzilishi wa hapa. Hebu tuambie kidogo historia kidogo ulivyowapokea na mpaka kufikia leo.
Ni kweli mimi ndio niliwapokea hapa kama sikosei 1994 kama sijakosea. Kwa hiyo tuliwapokea wakati wapo tuna madarasa mawili na ofisi tu. Hayo naona yamepiga kutoa hayo. Mpaka kwenye kibao pale ndio tuliokuwa nayo hapo.
Okay. Aha.
Yeah. Kwa hiyo walivyokuja kutuomba kwamba waabudu na nini, japo serikali wakati huo hatukuwa tunaruhusiwa sana, lakini tuliwapokea. Ndio.
Kwa hiki ambacho kimefanyika hapa leo, wewe kama mwalimu na kwamba uliwapokea hapa, wewe umeguswaje na ili tukio walilofanya hapa leo?
Mi kwanza niseme tu nilivyoitwa nikaelezwa, kwa kweli nilishtuka kidogo. Kwa sababu sikuona kama hao watu bado wanaikumbuka hii shule, na mimi mwenyewe nilishafuta hata kwenye akili sana. Kwa hiyo niliona kama ni tendo la hekima na busara sana. Ni tendo la kimungu zaidi. Ndio.
Na wakati ulivyowapokea kipindi kile, shule hii ilikuwa na wanafunzi wangapi labda?
Oh, tulikuwa kama 200 na kitu. Sikumbuki vizuri lakini hawakuzidi 200. Yeah.
Wakati wanakuja kukuambia kwamba tunaomba nafasi ya kuja kuabudu hapa, wewe ulilipokeaje? Haukupata tashwishi ya kwamba labda?
Walipokuja nakumbuka wakati huo ndio ilikuwa sisi kama shule haturuhusiwi kupokea taasisi nyingine. Kwa niliwatuma kwanza waende kwa bosi wetu kule manispaa wakaombe kibali.
Okay.
Ndio.
Na kwa hiyo walipopata kibali ukawaruhusu.
Sikumbuki kama walipata kibali kwa sababu aliambiwa tu wewe nenda kaongee huko na mwalimu. Kwa hiyo na mimi nikasema pamoja na maelekezo yao ngoja tuwapokee.
Aha.
Kwa sababu kwanza tulikuwa wachache sana huku, huku kulikuwa hamna watu. Kwa hiyo hata ukiona mtu unaona ni furaha. Kwa hiyo mimi niliona kama kwangu pia ni faraja.
Kwa hiyo huduma zao ulizipokeaje walipoanza kuja kufanya huduma ya ibada hapa kwenu nyie kama shule?
Sisi tuliwapokea kama shule, kama watu ambao ni wazuri kwetu. Kwa sababu baadhi ya watoto wetu na walimu wetu pia walikuwa ni washirika wa dhehebu lao.
Na pengine labda kuna faida mlioipata kwa wao kuja hapa, pengine kuomba kwa ajili ya shule.
Ndio. Tumepata faida kwanza, tumekuwa na watu. Kwa hiyo sisi tukitoka weekend wao wanaingia Jumapili hapa wanasali. Kwa sababu tuliwaambia wasali Jumapili, tunawachia ufunguo, lakini wakati tunawapa pale kulikuwa hamna hata mlango. Kwa hiyo kazi ya kwanza waliofanya ni kutengeneza lile darasa ili liweze kufanana na wao.
Wow.
Kwa sababu si madarasa yetu yalikuwa vumbi. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba watalitengeneza, wataweka sakafu, wataweka milango ili basi kuwepo na usalama. Kwa hiyo ndio wafadhili wetu wa kwanza hapa niseme.
Oho. Aha. Kwa hiyo kwa kuja kwao mlifaidika, darasa lilitengenezwa.
Lilitengenezwa. Ndio.
Nikushukuru sana baba.
Asante.
Kuna mwalimu mkuu hapa, tutakwenda kusikia jina lake, lakini atatuambia kuhusiana na hili ambalo limefanyika hapa leo, tukio hili pengine kama mwalimu, lakini amelipokeaje, lakini pia na atatuambia kuhusiana na shule hii ya Njiro kidogo. Shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Nzuri, pole na kazi.
Asante,
Tunaomba tukufahamu ukiwa unaangalia pale kwenye kamera yetu.
asante. Mimi naitwa Mwalimu Mary Stella Rweyemamu, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Njiro Hill. Shule yetu iko katika kata ya Engutoto kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Tumefurahi sana kupokea ugeni huu mkubwa. Tumefurahi sana kupokea huu mradi wa filta ya kuchuja maji kwa ajili ya watoto wetu. Tulikuwa tuna changamoto kidogo ya namna ya kupata maji ya kunywa, lakini kwa sasa hivi mradi huu tuliopokea, filta hii tuliyopokea itatusaidia sana, kwa maana kwamba kila mtoto ataweza kupata maji. Tunao watoto 832, nafikiri wote wakijipanga hapa wataweza kupata maji ya kunywa na kila kitu kitakaa sawa ndani ya shule yetu. Tunawashukuru sana kanisa la TAG, nafikiri ni usharika wa Njiro, kwa ajili ya kutuletea hii filter. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
Na pengine mmejipangaje katika kuhakikisha mnatunza vifaa hivi ambavyo kama ambavyo tunajua watoto kila mmoja anakuwa na utundu wake. Tenki hili ambalo limewekwa hapa linahitaji umakini ili kuhakikisha pia wanaendelea kupata maji safi na salama.
Asante. Kwa kawaida watoto wakishakuwa wengi na mambo yanakuwa mengi, lakini hapa tuna utaratibu, tunaye mwalimu wa afya ambaye yeye ndio kila kitu kuhusiana na habari za afya za watoto. Kwa hiyo tuna utaratibu, watoto asubuhi hatuwapi maji, lakini wakati wa chakula, wakishamaliza kula chakula, kila mmoja anakuwa na kifaa chake, anawekewa maji, anakunywa. Kwa hiyo mwalimu wa afya atakuwepo pamoja na mwalimu wa chakula. Utaratibu wa kugawanya maji utakuwepo mzuri tu, nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
Okay.
Ndio.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Niko na mwangalizi wa hii ni section gani baba?
Arusha mjini.
Mwangalizi wa section ya Arusha mjini, tukutambue baba unaitwa.
Mchungaji Zefania Muna, mwangalizi wa section ya Arusha mjini.
Amina. Kutokana na hili tukio ambalo limefanyika hapa, kama mwangalizi tusikie neno kutoka kwako.
Mimi kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa jambo hili kubwa ambalo kanisa la TAG Enendeni wamefanya katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kuwepo nchini. Tunambariki sana Mungu kwa sababu wamekuja na kugusa jamii, wameona hitaji la jamii na kuleta mtambo huu wa kuchuja maji kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Na hii ndio njia mojawapo ya kanisa kujionyesha kwamba Mungu anahusika na jamii na kanisa lipo kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Ndio, asante.
Amina. Pengine una ushauri gani kwa jamii ambao wanatutazama kutokana na hiki ambacho kimefanyika hapa?
Kwanza kabisa ninawashauri kwamba kwanza wajue kwamba Mungu anawapenda na anawajali na ndio maana amewafikia. Lakini kwa hawa ambao wameletewa hapa shuleni, ninatoa wito kwao kwamba waweze kutunza vizuri ili iendelee kuwepo kwa muda mrefu na ifikie vizazi, kwa sababu itakuwa ni alama watakapokuwa wanatumia, basi wamshukuru Mungu kwa ajili ya TAG. Asante.
Mungu akubariki baba.
Amen. Ubarikiwe sana. Asante sana. Amen. Amen. Asante.
Mtazamaji, niko na mama mchungaji hapa, mama mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Enendeni TAG. Tusikie maneno kutoka kwake kutokana na hili tukio ambalo limefanyika hapa la upatikanaji wa maji safi na salama katika shule hii ya msingi ambapo hapa ndipo walipoanzia kanisa au huduma. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana mtangazaji.
Amen. Karibu ujitambulishe kwa asiye kufahamu kabisa, afahamu majina yako.
Mimi naitwa Ruth Paul Lukumai, ni mke wa mchungaji kiongozi Paulo Lukumai wa TAG Njiro na ni makamu askofu wa jimbo letu zuri la Arusha Mashariki.
Amen. Hongereni kwa huduma, lakini pia niwapongeze kwa kutimiza miaka 30 toka kuanzishwa kwa kanisa lenu.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa tendo kubwa hili ambalo ametutendea.
Tusikie kutoka kwako, unazungumziaje tukio hili ambalo limefanyika hapa na nyie ndio mmelifanya? Wewe kama mama mchungaji, tusikie neno kutoka kwako.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa jambo hili ambalo Mungu amelitenda. Tulipokuwa tunatafakari tufanye nini kwa jamii hii ambayo inatuzunguka, tukateua kamati, wakaketi, wakatafakari, wakasema ni vema turudi pale tulipoanza. Na kwa kweli jambo hili limembariki mchungaji kiongozi pamoja na wachungaji ambao tuko chini yake, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hao ambao wamefikiri kitu hiki kizuri cha kutuleta tena hapa shuleni. Na leo kweli imekuwa siku kubwa na nzuri ya furaha, ya shangwe, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hili zuri ambalo limefanyika mahali hapa.
Amen. Kwa niaba ya uongozi wa kanisa la Enendeni, unatoa neno gani kwa wale wanaotutazama sasa hivi? Ukimalizia kwa ufupi mvua.
Mimi ninachosema kama mchungaji, tuendelee kushikamana kwa sababu kwa pamoja na kwa umoja tutatenda mambo makubwa. Ni wito wangu kwa watumishi wa Mungu na washirika wote, tuendelee kushikamana kwa sababu tunaweza kupindua Njiro hii ikaja kwa Yesu.
Amen. Amen. Mungu akubariki mama mchungaji.
Asante sana, Mungu akubariki pia wewe.
Amina.
Amin.
Asanteni jamani.